By the way, ladies and gentlemen, Uhuru Kenyatta kwa message yake kuna mambo fulani aliweza kusema na watu wengi wameweza kumisinterpret na kuingiza siasa, including rais wa sasa William Ruto. Nimeona watu wengi wakireactia wanasema Uhuru alichochea watu, sijui akasema hivi. Wacheni tuanzie hapa.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo.
Uhuru alikuwa kwa mazishi ya kuzo yake, his cousin. Mshajua hivyo? Cousin yake alikuwa anaitwa Kibathi Muigai. Uhuru naye anaitangwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tumeweza kuelewana hapo? So watoto wa Uhuru anakuanga na daughter anaitwa Ngina ambaye she is named after Uhuru's mother. Si mnajua hivyo? Si mnajua bibi ya Kenyatta wana alikuwa anaitwa Ngina Kenyatta? Hiyo mnaelewa? Okay. So Muigai na yeye Kibathi Muigai ni mtoto wa brother ya nani? Ni mtoto wa brother ya mamake Uhuru Kenyatta. Yaani mama ya Kibathi na mama ya Uhuru, they are, I can definitely call it sisters. Tunaelewana? Ama hapo mambo itakuwa magumu. So kwa watoto wake Kibathi kuna mtoto alikuwa anaitwa Ngina. Sasa huyo msichana anaitwa Ngina, named after Uhuru's mother. Tunaelewana hadi hapo? You know? Ama mambo hapo imekuwa magumu kuielewa. Kama hapo imekushinda, wewe jua Kibathi mwenye mazishi ilikuwa yake. Alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Ngina. Sasa Ngina huyo wa Kibathi, wacha tumuite Ngina Kibathi. Ngina Kibathi aliweza kupatiwa microphone wakati wa mazishi ya babake. Akaanza akasema hivi, sisi tunataka kuingia siasa, na definitely alikuwa anaambia uncle yake. You know? So alikuwa anaambia uncle yake yeye anataka kuingia wapi? Siasa. Lakini familia yao haiko ndani ya siasa sana kama familia ya kina Uhuru. Umeweza kuelewana hapo? So alikuwa anaogopa anaweza ingia siasa alafu akuwe rejected. So alikuwa anaomba Uhuru, uncle yake, jamani, si mnisaidie jinsi ambavyo nitapata support. So jamani, ndiposa Uhuru wakati alipata microphone after hao wote sasa kuongea, you know? So alikuwa anarespondia huyo mtoto wa Kibathi, anamwambia, "Ngina, I don't know why are you worrying about it. We ingia, rudi kwa siasa and we are behind them." Na juu Ngina wake, yani mtoto wake anaitwa Ngina na huyu mtoto wa Kibathi anaitwa Ngina. Sasa watu walifikiria Maybe anaambia Ngina mtoto wake. Wote walikuwa kwa hiyo mazishi. Of course, cousin for cousin. So watu wali misinterpret. But to say this, Uhuru aliweza kuambia Wakenya wote kwa ujumla, yani msitishwe. Hakuna kitu ambacho kinakujaga kwa siasa bure. Lazima uweze kupigania. Na usipopigania haki yako, itafika wakati utaanza kusema jamani, kama ni gari jua, ningeweza kufanya hivi. So, nimeweza kuwaelezea hiyo information yote. Ilikuwa imekanganya watu, watu wanadhania jamani, Uhuru hapa hatukuelewa ni nini ulikuwa unasema, sijui watu wali misinterpret. You know? Yani, unajua siku zote watu wanasemanga jinsi ambavyo wanataka wasikike. So, Uhuru aliambia wana Gen Z wakiongozwa na mtoto wake Kibathi marehemu, akamwambia we are behind you, we are there to support you. Na akawaambia sisi hatuwezi pigania kisiasa juu si ni wazee. Si wazee hivyo unafikiria. This message was like coded. You know? It was proverbial, like those particular biblical teachings that you keep on learning each and every particular day. So, alikuwa anamwambia hivi, I have vied for a president, nimemaliza hiyo term. Siwezi rudi kwa uwanja wa siasa kwenda kupigania napigania nini? Juu mimi nimerun for the highest office in Kenya na term yangu imeisha. So according to the law, mimi ni mzee kisiasa, siwezi rudi yako, sina nguvu ya kupigania huko tena. You know? Sasa naye Kasongo unajua siku zote anatakingi opportunity. Alikuja akaambia wananchi sijui Uhuru alikuwa na propagate for violence, sijui alikuwa anasimamia. Uhuru just commented. Alafu watu sijui ni kama saa zingine akili hawafikiriangi. Watu kama Kasongo, because alikuwa anataka kufanya wananchi wajinga, kuambia Uhuru is supporting violence. Uhuru hakuna pahali aliambia watu sijui tuendeni vita tukapigana, let us go to war. Aliambia watu wapiganie haki zao. Kupigania haki yako haimaanishi violence, sijui haimaanishi destroying of properties. There are many ways za kutetea haki za kwao. So what basically Ruto is trying to do is just corrupting people's mind. Unajua mi naambia siku zote, kama kuna kitu Kasongo anaangalia ni 2027. Hakuna kitu ambaye iko kwa akili yake tena. Yeye anafikiria jinsi ata take over, ata take power in 2027. Jinsi ambavyo atachukua hiyo kiti tena. You know? So anajaribu kadri ya uwezo wake. Ndio umeweza kuona akikimbia huko Western, akachukua chama cha ANC, which according to me is the worst decision for Musalia Mudavadi. Unajua Mudavadi aliweza kuingizwa box kwa kuwa the law of this particular country says clear, huwezi kuwa waziri, that is CS, na ukuwe na chama cha kisiasa. Do you get me? So huwezi kuwa waziri na ukuwe mwanasiasa. But they keep on breaking the law each and every time. Because sisi tunaonanga Musalia Mudavadi siku zote ni siasa. Mawaziri wengine ni siasa. You know? So, ile kitu ambayo inachanganya zaidi sasa, Musalia Mudavadi hana kiti. Ameweza kuingia UDA sasa, si ndivyo? Ashaingia UDA full. So 2027 ikifika, hana uwezo wa kwenda kwa hiyo table kusema nifanyeni CS tena, nifanyeni prime minister ama prime CS. Haiwezi fanyika because he doesn't have anything to go to the table with. Lakini Wetangula ako nayo, ako na Ford Kenya bado iko. So Wetangula sasa hivi has more bargaining power than Musalia Mudavadi. Guys, do you know that? But Mudavadi akikula ashibe hananga kazi ingine. Watu walisemanga kuna the two brothers ambao wanafuatananga tu kama kunguru tu. Unajua hujaiona kunguru akiwa peke yake. Kunguru lazima wakuwe na kunguru wawili ama watatu ili wakienda kuchakura pale kwenye uchafu uchafu, wakitoatoa lazima watoe wakiwa wawili. Si ndivyo huwa inafanyika kila siku. So Moses Wetangula is way more better than Musalia Mudavadi in terms of thinking, which is only about choice. But watu wangu, si nishawaeleza the full whole story. By the way, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, si kesho pia ni siku, tuonane, bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.